Kwanza namshukuru Katibu Mkuu kwa ufafanuzi mzuri. Mimi niseme mambo mawili matatu. La kwanza ni ajabu kwamba mtu mwenye kesi ambaye anadai kama alivyosema Katibu Mkuu, ambaye yeye ndio angetaka hii kesi iende kwa haraka, yeye ndio anachelewesha kesi. Hawa watu wanajidanganya sana kuhusu Chadema kwa sababu hawaijui. Wanafikiri hivi ni vile vyama vya mfukoni ambavyo utavifanya viparaganyike. Kadri unavyowapiga wanachadema unawasababisha washikamane zaidi. Kwenye hii kesi ambayo walalamikaji wote wanatoka Zanzibar kwa sababu ambazo tunazijua, tulitegemea hii kesi ifanywe na iishe haraka ili tuweze kufanya shughuli zetu, lakini wameleta maombi mahakamani, alafu unaona wakili wa ule upande, unaona tu hata dimina ya jaji anavyompokea anapotaka kuzungumza na mawakili wetu anavyotaka kusema kama hawaelewi elewi, lakini wale anavyowapa sikio. Tunaangalia vitu vingi hapa mahakamani, inakuonesha kabisa kwamba watu hao wana upande, na kwa sababu wameshapewa hoja ya kuzuia shughuli za chama ambazo pia iko misinterpreted huko mtaani, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye hii dunia na hata Tanzania kesi ya madai inakuwa enforced na polisi. Hii ni kesi ya madai, sio kesi ya jinai. Kama kuna mtu anakiuka kesi ambayo imetoa oda za kesi ya madai, anapaswa aletwe mahakamani na mahakama ndio ifanye nini? Itoe oda nyingine, aidha ya kukamatwa kwa kufanya contempt. Lakini jana kama mlivyosikia, mbunge wetu Aida amevamiwa nyumbani kwake na polisi kwa madai kwamba kuna zuio la chama kufanya shughuli. Polisi wamempiga, wamepiga watu, wameingia ndani kwake, wamechukua baadhi ya mali zake, wameharibu kamera akiwa nyumbani kwake kwa madai kwamba hii kesi ndio inazuia shughuli za chama kufanywa. Na hii ni kesi pekee ambayo tumeambiwa hapa kwamba msajili alijitokeza kuitolea ufafanuzi kinyume cha oda zilizotolewa mwanzo. Msajili akaenda kusema na hawa na hawa na hawa ambao hawako kwenye oda iliyotolewa. Sasa wanatumia kisingizio hicho kwenda kupiga watu ambao ni kesi ya madai. Sasa kesi za madai zipo nyingi ambazo zimeamuliwa Mahakama Kuu. Kuna kesi ya Rebecca Gyumi inayozungumza watoto wadogo wa miaka 14 wanaoolewa. Mbona hatujaona polisi wanaenda kwenye majumba ya watu kukagua nani amemuoa mtoto wa miaka 14 kama wana enforce kesi za madai? Tukiruhusu polisi waanze kuenforce kesi za madai, mimi nitakuwa nadaiwa hapa na bwana nani Haonga, akinishinda kesi ataenda polisi waje kunipiga nyumbani kwangu kwa sababu nadaiwa. Kama kuna hoja yoyote ambayo sisi tunakiuka kwa kuendelea kufanya shughuli zetu, tuitwe kwa contempt of the court, sio kuvamiwa na kupigwa. Kwa hiyo kutokana na hilo lililotokea Sumbawanga, I mean Nkasi, chama chetu kimetuma mawakili, tutamshtaki OCD personally kwa kuvamia mji wa mtu, tutawashtaki kama majambazi waliovamia. Alafu yeye aeleze sasa, aje mahakamani. Tunajua hizi mahakama bado tuna shida nazo, lakini aje mahakamani at least ajitetee kwa nini alienda kwenye mji wa mtu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye kesi ya madai ambapo unaweza kujustify kwamba hiyo ni hoja iliyokusababisha uende nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo tunamtaka huyo OCD akaeleze kwa nini alituma watu, wameenda kwenye mji wa mtu, wamevamia, wamevunja milango, wamepiga watu, mpaka sasa hivi wanachama wetu wanne wako ICU. Na tunaendelea kusisitiza wanachadema ni wapigania haki, wapigania mabadiliko kama ilivyokuwa zama za kuondoa wakoloni wazungu. Sasa hivi tunatawaliwa na wakoloni weusi wenzetu. Tuendelee huo mpambano. Mwenzetu akiumia isiturudishe nyuma, wala tusikate tamaa. Ndio maana sisi tuko mstari wa mbele muda wote. Tumekubali kubeba maumivu, lakini tubadilishe nchi hii, watoto wetu wasiishi kwenye mambo haya tunayoishia hapa, ambayo hata tukienda mahakamani unaona kabisa yani ni mwelekeo wa kutunyima haki.
Yaani unaona kabisa mahakama inavyo behave, sio inavyo behave. Nina uhakika leo mawakili wetu wangeinuka pale wanapiga PO pale, haliko kwenye mfumo, halijalipiwa, jaji asingekubali. Asingekubali, angesema hii haiko kwenye mfumo, haijalipiwa. Sasa mtu anasimama tu anasema mimi naweza kuraise wakati wowote. Jaji anasema ndio, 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 ndio. Hivi vitu hatuwezi kuviacha viendelee, na ni miongoni mwa mambo ambayo tutakaposhinda nchi lazima tuyafumue, tutengeneze mahakama ya haki ambayo kila mtu atapata haki, kwa sababu nchi inayokosa haki zimeleta machafuko makubwa sana duniani kama watu hawana haki na haki inapokonywa sana. Chama chetu kina hili ni jambo kubwa. Jaji anapanga tarehe yeye mwenyewe, alafu yeye huyo huyo anakuja kutuambia ana session. Kwani sisi ndio tulipanga hiyo tarehe ya kesi leo? Si yeye ndo alipanga kwamba atasikiliza kesi yetu leo? Sasa hayo mambo ya session sisi yanatuhusu nini? Sisi tunataka haki ili tuendelee kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo kwa wanachadema hakuna kesi ya madai inayotuzuia inayoweza kuwa enforced na polisi. Polisi wanaovamia kuzuia shughuli zetu wanavamia kwa kutumia utaratibu ambao haupo kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kufanya shughuli zetu na muendelee kufanya shughuli kokote nchi nzima hii. Vikao viendelee, mikutano iendelee, kwa sababu hii ni kesi ya madai. Lakini vile vile hii kesi amehukumiwa, aliyezuiliwa kufanya shughuli ni katibu mkuu na board of trustees. Sio mimi makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti Lissu, sio mwenyekiti wa mkoa, sio mwenyekiti wa kanda. Hakuna sehemu kesi imewataja. Asanteni sana.
Mimi nitazungumza mambo machache. Mmeusikia uamuzi wa leo wa jaji kukataa kujiondoa kwenye kesi pamoja na sababu za msingi na hoja za msingi ambazo sisi tulizieleza za kutaka kujiondoa kwake. Uamuzi wa jaji leo umeendelea kudhihirisha tu kiburi cha jaji kutaka kuendelea kuing'ang'ania hii kesi, kwa sababu katika kueleza uamuzi wake ametoa mifano wa majaji ambao yeye amesema kwamba hata kama waliona sababu za kujiondoa hazina msingi, lakini wakaamua kujiondoa. Lakini yeye akaamua kwamba pamoja na hayo yote bado anataka bado kuendelea kuishikilia hii kesi. Na wakati alipofanya uamuzi huo wa kuendelea kushikilia hii kesi, mmeona na tumeshuhudia namna ambavyo anaonyesha kwamba ana ratiba ngumu sana ya kukosa muda wa kuisikiliza hii kesi, lakini bado anaendelea kuing'ang'ania. Mimi tafsiri yangu ni kwamba hii ni kwa sababu inaonekana dhahiri upande wa pili umekwisha pata ulichokuwa unakitaka, zuio la mahakama juu ya shughuli za kisiasa za chama. Kwa sababu hiyo jaji anaonyesha ana kazi nyingi, upande wa pili unaibuka, upande ambao ungetakiwa ndo uwe na haraka ya kusikilizwa kesi, kwa sababu wao ndo wameleta madai mahakamani, wanaleta mapingamizi dakika za mwisho kutaka kuendelea kuchelewesha muda ili kuendelea kuchelewesha haki. Sisi tutaendelea na mapambano hapa mahakamani. Katika kujibu hoja zetu tulizotoa mahakamani, kuna hoja moja jaji amekwepa kabisa kuizungumza. Hoja ya jaji kufanya uamuzi bila upande wetu kuwepo mahakamani, kwa maana ya kuisikiliza kesi ex parte, kwa sababu ambazo hazikuwa za msingi kabisa baada ya kuwa wakili wetu amejiondoa. Jaji amekwepa kabisa kuijibu hii hoja na kuishughulikia hii hoja, kwa sababu kimsingi asingekuwa na majibu juu ya hoja hii. Lakini nilichofarijika tu mahakamani ni kwamba amekiri kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Amekiri kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kitendo cha kukiri tu kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na kukanusha masuala ya ZEC kwa upande wa Zanzibar, Kinadhihirisha tulichokisema kwamba sisi na yeye tuna mgongano, tuna kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa bad blood. Kimsingi jaji ambaye tayari sisi na yeye tuna bad blood, tuko katika mapambano makubwa na tume na serikali ya no reforms no election. Jaji ambaye amekuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anang'ang'ania aendelee kuishikilia hii kesi. Sasa kwa sababu ameamua kuendelea kung'ang'ania, mawakili wetu wataendelea kutuwakilisha, tutaendelea kupambana mahakamani mpaka haki itendeke, pamoja na kuwa bado nasisitiza hatuna imani na jaji. Amesema hajapata malalamiko tuliyopeleka kwake juu kwenye kamati inayoshughulikia masuala ya maadili ya majaji. Ni wazi sisi sio tuliopaswa kumpelekea, wale ambao tuliwapelekea malalamiko ndio walipasa kumpelekea hayo malalamiko. Nataka kueleza tu mchakato wetu wa malalamiko dhidi yake hautakoma kwa sababu tu leo amegoma kujiondoa. Pamoja na kugoma kwake kujiondoa, malalamiko yetu dhidi yake tutaendelea kuyafuatilia, yaendelee kushughulikiwa. Kwa nitaka niseme tu hayo machache kwamba pamoja na uamuzi wake wa kugoma kujiondoa, bado msimamo wetu wa kutokuwa na imani naye uko pale pale. Tutaendelea na shauri huku tukiwa hatuna imani naye, na haya yaliyofanyika leo yanaendelea kudhihirisha tu kile kiburi cha jaji kugoma kujiondoa, kinaendelea kudhihirisha tu kwamba kuna nguvu za ziada nyuma ya hii kesi. Kuna nguvu za ziada nyuma ya hii kesi, na nguvu hizo zinalenga kuzuia shughuli za kisiasa za Chadema katika mwaka huu wa uchaguzi, hususan mapambano ambayo Chadema tunayaendesha ya no reforms no election. Asanteni sana.